Uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV, jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malikia wa Uswazi, jeshi bao kungu fulimu fulimu, roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Kama ilivyo ada yangu na majambo yangu, basi leo nipo mtaani, nimekutana na msichana mwenzangu, binti mwenzangu. Amesema yeye anataka kuzungumza na ndugu ambao ndugu hawakusaidii chochote, hawana manufaa yoyote, lakini ukishafanikiwa wanaanza kukufatafata. Ehe, wape vidonge vyao.
Kwa majina naitwa Gift Ajabu Ibrahimu, nakaa Tandale.
Mm. Mm.
Kuna watu kwanza wambea, cha kwanza. Yaani cha kwanza tunasema kwanza na nani? Na wambea.
Na mm.
Yaani mtu yani hata kwanza ufanikiwe, yani kwanza ukifanikiwa, oh, aenda kwa mganga. Yule si mchawi kafanikiwa, mimi sijapata gari akapata. Mtu bati lako bovu, ye mtu anajenga, yaifanya oh mimi sijui nini, huyu bati lake linavuja, mimi langu halivuji kwa nini? Yaani mtu ile anaongea umbea umbea sana. Yaani kuna watu wa mbea hapa duniani kama hapo nyuma kwetu hapo.
Mm.
Yaani kuna watu siwataji majina.
Mm.
Kuna watu wa mbea sana.
Mm.
Yaani hao watu, yaani mtu hujafanya kitu akuita wewe mchawi, oh huyu mchawi. Mchawi umeniona?
Mm.
Hajakuona kama mchawi kila anakuita wewe nani?
Mchawi.
Wewe mchawi, oh huyu kaniroga sijui nini. Watu wanavunja nazi, mwisho wa siku wanadondoka wenyewe.
Wanavunja hadi nazi.
Yaani nazi wanazivunja afu wanadondoka wenyewe, yaani wanazikanyaga na hizi midomo. Wanadondoka hapo hapo.
Eh.
Yaani watu ndio hivyo, yaani watu hawana ile akili, wanapenda sana kuona watu wachawi wakati wao wenyewe ndio wachawi.
Kwa yaani watu wanasema wenzao wachawi.
Wanasema huyu mchawi sijui mwizi sijui kaloga.
Mm.
Kaloga mimi sipati maisha sijui nini.
Mm.
Kumbe watu wenyewe yani wachawi wachawi, yaani kwanza hao ndio wachawi.
Mm.
Wachawi wa wachawi, unajua wachawi wewe?
Eh.
Ushasikia wachawi?
Mm.
Hey.
Kwa wanawaroga watoto watu wasifanikiwe.
Wanaloga wengine, wana wanakuwa machizi, wengine wanatoroka toroka, yani yale wanawaloga, yani hawaelewi. Alafu kuna kwanza wengine anahamisha kwenye mada hiyo.
Mm.
Tunatoka mada wa nini? Wambea. Tunaenda kwenye mada ya familia.
Mada yetu kuu.
Yaani mtu kwanza ukiwa na familia yako, mfano una mwanao.
Mm.
Mwanao anasoma vizuri, kafaulu, yani kamaliza kila kitu.
Mm.
Kaenda kwa mfano kapata kazi nzuri. Alafu huyo mtu mwanae apata kazi nzuri, ana dada yake. Dada yake naye ana mwanae. Wamesoma wote, mwanae kafeli.
Mm.
Kafeli la saba, kafeli form 1, kafeli kila kitu.
Mm.
Alafu mwenzie alosoma naye kanini?
Tofauti.
Kafaulu darasa moja, dawati moja, kila kitu kimoja. Alafu kafeli. Sasa yule mkubwa anaambia, mkubwa anaenda kwa mganga anamloga nani?
Mm. Mdogo wake.
Anamloga mdogo wake.
Kwa mtu anamloga hadi ndugu yake.
Hadi ndugu nakwambia, uko dunia ngapi?
Ah ah. Hey.
Yaani wewe si uko dunia ngapi? Yaani ndugu kwa ndugu ile wanalogana.
Mm. Sasa wewe unawazungumzieje ndugu ambao hawasaidii ndugu zao?
Niazungumzia ni kuna watu kwamba mimi shoga yangu, mimi ndugu yangu, mimi na nini dada, mimi na shughuli na shida, mfano kitu hichi, akwambia mimi sina.
Mm. Mm.
Lakini akitoka hapo akienda kwa jirani, akimwambia shoga yangu saidie, mimi sina sina nini.
Mm. Mm.
Ana nini? Anampa. Lakini ndugu yake ya nini? Ampi. Anamnyima kabisa. Mimi sina si nini, anafungua mpaka vipochi.
Mm.
Kumbe anaficha chini ya godoro.
Mm.
Mpaka vipochi nakwambia anavimwaga mwaga pale chini, kumbe hela nini? Ila hamna, fuela nini? Ila anazo.
Mm.
Anamnyima ndugu yake. Alafu ndugu yake naye siku akipata shida, yani akipata kitu mfano anamuelezea ndugu yangu mimi nina shida nini. Ndugu yake anajisachi mfukoni, yani kila sehemu.
Mm.
Anatoa vitu nini? Anampa.
Anampa.
Anasema mimi nakupa, siku nisaidie nini urudishie.
Mm.
Haya, anampa. Siku imefika kurudisha, arudishi. Yaani anaenda ile anamloga mpaka anasahau, wengine anakuwa machizo, anaacha vitu mule, yeye anavimiliki.
Mm. Mm. Na nasikia huku pia kuna ndugu mwingine akikusaidia na kutangaza.
Yaani hao ndio wapo kama wote. Hapa Tandale yani wamejaa.
Mm. Mm.
Yaani mtu kimwambia ndugu yangu mimi nina shida. Haya, anakusaidia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baba, mtaa mzima.
Mm.
Yaani kama ilifanyika saa 8 usiku, asubuhi saa 12 yapo nje.
Mm. Mm.
Yaani anajulikana kabisa.
Yameshatambaa.
Yaani ametambani kama alifanyika hapa.
Mm.
Hadi barabarani juu watu wote wanajua, ukipita kule vidole anakuonyeshea, ndio yule, yule ndio alifanywa hivi, si kama dada yake. Yaani anakuchongea mpaka ni mtu ile hujielewi. Yaani unakuwa unashangaa, ukipita huku unasema, ukipita huku unasema, yaani unabaki tu mpweke.
Mm. Mm. Na nasikia watoto wa Tandale huku ni wakorofi mno.
Sana.
Mm.
Yaani ni wakorofi.
Mm.
Yaani mtu kama pita hapo unacheza.
Mm.
Yaani anatoka huko kwao, ni mtu haja kuharibia na uchocheza hizo, mpigane, apigwe, muumize, ndio kusema kwao. Kwa mkija makesi watu wanatukanana, anapigana, tutashangilia ugomvi.
Na huku wazazi huwa wanagombana kwa ajili ya watoto.
What? Tena ndo wako kama wote.
Mm.
Unauliza?
Mm.
Wewe na hizo tena unauliza tena.
Kwa mzazi hawezi kumwangalia kama mwanae.
Yaani kama mfano wewe hapo ndo una mwanao, afu na mimi na mwanangu.
Mm. Mm.
Na wewe kacheza kampiga mwanangu. Mimi namfuata mwanangu anapiga mibao. Kuja kuombea sitakasirika. Wewe ukija kwangu na wewe ukija tunapigana. Hapo tunavurugu sana hapo chini tunapigana. Hey.
Kesi mpaka serikali za mitaa.
Mpaka polisi. Kisa tu mtoto na mtoto kapigana. Yaani kesi mpaka polisi.
Na nasikia kuna wazazi wengine wanalea watoto wao vibaya huku Uswahili kwamba mtu mtoto
Yaani wanawalea, ukimwambia mwanao anafanya hivi, mwanangu mimi hawezi kufanya hivyo, mwanangu namjua mie. Haya, siku ya kwanza.
anamtetea.
Siku ya pili ukipeleka tena kesi, mwanangu mimi hivi, hivi kanichokoza anaacha.
Ukiambiwa mwanao mwizi aelewe.
Mwanao mwizi anaacha. Siku ya tatu mwanao anafuta bangi. Mwisho wa siku sasa akija kumuona mwanae mambo anayoyafanya au likimkuta jambo la kumkuta tuseme, anakulitafuta mwana nini?
Au likimkuta jambo kulipata.
Yaani ndo lishamtafuta afu ndo lishampata sasa.
Ishampata.
Sasa ndo likimkuta hapo ndo ataamini. Yaani atakuwa kama alikuwa ndo sio shoga yako ndo atakuwa shoga yako. Ndo kishampata pale, kimfuatilia fuatilia, akitulia, kesi zikaisha, wanakuwa na nini?
Anamtetea.
Wanasameheana, wanakuwa mashoga. Mtoto hivyo.
Sasa wewe kitu gani ambacho ukipendi huku mtaani kwako unapokaa?
Sikipendi. Kwanza mimi sipendi umbea. Kwanza sipendi uonevu, sipendi umbea, yani sipendi ile maisha ya kusemwa semwa. Eti mtu unakaa unapita, muone huyu sina nini. Yaani kwanza mimi cha kwanza ninachokichukia umbea.
Na kufuatiliana.
Umbea, unafiki, kunifuatilia. Mimi mtu ananifuatilia nini? Wewe mtu unanifuatilia unakonda, mimi nanenepa. Japokuwa baba na baba mtu unasemwa, unakonda, lakini ndo kwanza nanenepa. Wao ndo wanakonda.
Wacha we. Kwa aibu yao.
Aibu yao wenyewe marudia.
Eti.
Sana.
Haya bwana, mpenzi mtazamaji wa Lokoma TV anasema yeye hapendi umbea na amesema baadhi ya ndugu ambao jamani, ndugu akikusaidia anataka umwite majina yote ummalize yeye, sijui doni sijui papa. Punguzeni jamani, pia msiwe mnapenda kurogana, msiwe na wivu, au sio?
Sana, yani watu wanalogana mchana kwa pale wanavunja nazi na mdoke.
Na wivu, mtu ukifanikiwa na kuonea wivu.
Yaani wivu, hey, kufanikiwa ukapata gari ule, mimi sina basi paka akakuvunjia kinazi au atoboe matairi ushindwe kwenda.
Wanatoboa hadi matairi.
Uko dunia ngapi? Hey, wanatoboa baba.
Kwa huku ukija na gari lako jipa nakutobolea.
Wewe liweke hapo, liache usiku, ingia zako ndani. Yaani kwanza watu kuna wezi mpaka nguo anaiba. Yaani ukiliacha wanalifungua tairi wanasema.
We.
Wewe acha nguo hapo, afu nenda na safari zako.
Hadi nguo wanaiba.
Hadi chupi unaambiwa. Wewe dunia ngapi baba?
Hatari mpaka nguo zinaibiwa jamani. Mimi nafikiri sina la ziada, tayari nimeshamaliza. Jina langu ni Tatu Kipepe, Malkia ya Uswazi. Nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike na kushare. Ilikuwa mmoja kati ya sisi, na kwa ambaye hukufuatilia tamthilia ya Maji ya Shingo ambayo ikiruka katika channel ya sinema zetu kwenye kisimbuzi cha Azam, basi subscribe sasa hivi channel yetu ya Lokoma TV upate kuangalia series hiyo yenye hadithi nzuri ya maisha inayofundisha na kuelimisha kuanzia mwanzo mpaka ilipoishia. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.